Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nataka niwape elimu juu ya mti. Kuna mti mbele yenu huu mti unaitwa ngurukila. Mti huu ni mti ambao una miujiza na una karama kubwa sana. Nikaona siku ya leo niwape watu faida hii ili wapate kuijua, na hasa kwenye elimu hii nataka muipate waganga wenzangu wa jadi, waganga wa jadi ambao mnahusiana mambo ya tunguli na mikoba, mpate elimu hii ya kuutambua mti huu. Ambaye hautambui mti huu, mti huu sisi kikwetu tunaita ngurukila. Ngurukila, huu mti mara nyingi hauna mizizi, yaani hauoti wenyewe kutoka chini. Huu mti asili yake unaota juu ya mti mwingine. Hii ngurukila inakuwa inaota juu ya mti mwingine, na ndio maana unakuta kuna ngurukila ya mti mbalimbali. Sasa hii ngurukila inapoota kwenye mti, kila mti unakuwa una maana yake. Kwa mfano hii ngurukila ukikuta kwenye mjohoro inakuwa ina kazi yake, ukiikuta kwenye mbuyu inakuwa ina kazi yake, ukiikuta imeota juu ya msofu inakuwa ina kazi yake, ikiota juu ya mti wowote inakuwa ina kazi yake. Sasa nataka nikueleze kazi ya hii ngurukila katika uganga wa jadi na mambo yetu ya asili tunautumiaje. Na uwe pamoja na mimi unifuatilie kwa ukaribu ili nipate kukupa elimu, upate kuufahamu mti huu wa ngurukila. Hii ngurukila inatumika kama kingila. Ehe, kingila cha ngurukila. Hii ngurukila inatumika kama kingila. Tunaposema kingila, maana yake tunamaanisha ni kifaa kinachoweza kukupa nguvu katika uganga, katika kitu unachokuwa unakihitaji. Kwa sababu itambulike katika uganga kunakuwa kuna dawa na kisha kuna vingila. Sasa hii si dawa tu, isipokuwa hii ngurukila inakuwa ni kingila. Kingila ni dawa inayoingia kwenye tunguli. Kuna vile inavyotengenezwa halafu inawekwa ndani ya tunguli na ndio inakuwa ni kingila, ambayo kazi yake inakuwa inasaidia kuoperate nguvu unayokuwa unahitaji katika kitu unachokuwa unataka kitokee kwa mteja wako aliyokuja kumshughulikie katika uganga. Tukichukulia kwa mfano ngurukila, labda mtu unataka kumpa hilizi, hilizi ya kumzindika, hilizi ya kumzindika dhidi ya wachawi, labda wachawi wakija nyumbani kwake wasimuone. Ehe, labda unataka mtu kumpa kinga ya kumzindika kwenye biashara yake, watu wakija makopera wasiweze kumkopera. Labda mtu unataka kumpa kinga ile ya kumfanya mtu wote atakayemkusudia jambo baya, huyo mtu asiweze kumuona huyo mtu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unakwenda kuchukua ngurukila ya mti ambao wenye sifa hiyo unayoihitaji. Kwa mfano tukichukulia mbuyu, mbuyu ni mti ambao unakuwa sana, unakuwa mkubwa na unakuwa mnene. Na mara nyingi sana mbuyu ni mti ambao unakuwa mkubwa. Kwa ile asili yake wa ukubwa, ukichukua ngurukila unaweza ukamwekea mtu kwenye hirizi ya kama mtu anataka kupata cheo, kuwa mkubwa zaidi ya watu wengine, mfanya biashara anataka kuwa mkubwa kwenye biashara zaidi ya watu wengine, labda mwimbaji anataka kuwa ni maarufu zaidi ya watu wengine, kwa sababu asili ule mbuyu ukubwa, basi hii ngurukila inapoota juu inakuwa imechukua ukuu wa ule mti. Kwa hiyo mti ule unaweza kuitumia kwenye ngurukila ya mti huo kwa ajili ya kuweza kumzindika mtu. Lakini pia labda mti huo huo pia unaweza kuutumia katika mti kwa mfano kama vile uliozaa. Kwa mfano hii ngurukila ukikuta kwenye mti wowote ambao uliozaa matunda, ambao unaozaa matunda kisha watu wa matunda hayo wanayala, yani matunda kwa mfano mwembe, kwa mfano mpera, ehe, miti yenye matunda jamii hiyo, ukikuta mti kama huu umeota juu yake, ambao tunasema ngurukila ya mpera au ngurukila ya mwembe au ngurukila ya mti wote wa matunda, huo ni mti ambao kinakuwa ni kingira cha dawa ya biashara. Mtu wote ambao anahitaji mvuto wa biashara, basi ukichukua kingira hicho ukamfungia kwenye hirizi, huyo mtu anakuwa anapata mvuto. Watu wanakuja pale kwake kupata mahitaji na wakampa pesa na yeye akaweza kuwapatia huduma anayokuwa anaifanya. Lakini hiyo hiyo ngurukila pia inaweza ikatumika katika kufunga. Ehe, ngurukila unaweza ukaitumia katika kufunga, na hii ngurukila unaweza ukaikuta ngurukila imeota lakini iko kwenye mti ulioshakauka. Yaani ule mti umekauka, lakini kukauka kwake unakuwa kuna ngurukila ambayo imekaukiana na huo mti. Yaani huo mti kabla hujakauka kuna ngurukila ilikuwa juu yake, lakini huo mti ulipokufa ina maana ile ngurukila nayo imekufa juu yake. Kingira cha namna hiyo unaweza ukakichukua ukaweka kwenye mambo yote yale ya kufunga. Ina maana ukawa unafunga mtu anayekudai unamfunga asikudai, mtu anayekusumbua unamfunga asikusumbue, mtu anayekutafuta unamfunga asikutafute. Kwa hiyo itambulike kwamba ngurukila ni kingira kikubwa sana na ndio kinatumika kwenye uganga kufunga, kufungua, kingira hiki cha ngurukila. Na ndio maana nikaona mti huu niweze kukupa elimu kama wewe ni mganga, labda kwa mfano una watu unaowashughulikia alafu hawafanikiwi labda katika mambo yako, labda una tunguli ya majerekwa. Ninaposema tunguli ya majerekwa, nafikiri waganga wenzangu wananielewa, ni ile tunguli ya ndele unaoshughulikia tu mambo ya biashara, unaoshughulikia mambo ya mvuto. Ina maana kingira kinachoweza kuingia kwenye tunguli ile, kama watu wanakuwa hawafanikiwi, unaweza kuizimua hiyo tunguli kwa kuipa nguvu kwa kutafuta kingira cha mti wowote wa matunda, ukachukua ile ngurukila ukaweza kuichoma ukaisaga na mavumba yake ukaweka kwenye hiyo tunguli. Ina maana ile tunguli unaiamsha, ile nguvu yake iliyokuwa imeisha unaiamsha, inakuwa na nguvu tena upya.
Kiingira hichi cha ngurukila unaweza kukitumia kwenye tunguli ya bahari, bahari Mwaogola. Yaani bahari Mwaogola maana yake sisi kwetu bahari Mwaogola ni tunguli inayopoa, inayoondoa uchawi, inayopoa uchawi. Ndio maana inaitwa bahari Mwaogola. Kwa hiyo wewe kama ni mtu una uganga wa kabila lingine, maana natambua kabisa bahari Mwaogola hilo ni kineno la Kizigua. Kwa hiyo ndio maana najua kwenye kuna uganga wa kabila zingine. Kwa hiyo kama uganga wako ni wa kabila zingine, nikisema kiingira hiki cha bahari Mwaogola, maana yake ukaenda kujua wewe kwenye tunguli yako inayoingia ni tunguli inayotibu uchawi, inayopoa uchawi, inayoondoa uchawi, inayofungua vifungo. Hiyo ndio tunguli inayoingia ngurukila. Na ngurukila inayoingia hapo ni ngurukila ile ambayo imekufa kwenye mti. Yaani mti umekufa pamoja na ngurukila yake. Unachukua kiingira hicho, unakwenda unakichoma, unakisaga, kisha unakwenda unatumbukiza katika mavumba yake, unaweka katika hiyo tunguli ya bahari Mwaogola. Lakini pia kiingira hicho hicho cha mbuyu, yaani mti wa mbuyu, unaweza kuchukua kiingira cha ngurukila, yaani ngurukila ukikuta moto juu ya mbuyu, kama nilivyosema, pia hiyo inaweza kumpa mtu cheo, ikampa mtu na ukuu. Ngurukila yake unaweza ukaitumia katika mambo ya kuweka katika mambo ya mvuto na kupata, pia ukaweza kuiweka ngurukila hiyo. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini pia naomba uendelee kusubscribe channel yetu ya Mandoto ili kuendelea kupata elimu kama hii ya tiba asilia. Huwa naweka elimu namna ya kuelekeza watu dawa za kujitibia wenyewe, huwa naweka elimu ya vingira vya kiuganga kama hivi, huwa naweka mambo ya nyota, naweka mambo ya ndoto na tafsiri vitu vya aina mbalimbali ili kuweza kuwapa watu elimu. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.